Kuna kina Mwana FA wanafanya Fine by Falsafa, kuna kina Shilole wana Shishi Food, kuna nani watu, wapo watu wengi wengi sana, wakina Aunty Ezekiel, wakina Wolper, wakina Jux wana African Boy, wakina tuna wasanii wengi sana, wakina Faiza ambao wanahangaika na wanafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinafanyika na unaona kabisa kuna mwamko tofauti na kipindi cha zamani ambacho tulikuwa tukitegemea tu sanaa, ambayo kiukweli tukiangalia system yetu especially kwa upande wa waigizaji niseme sio kitu ambacho kina uwezo wa kukufikisha mbali sana kutokana na jinsi mfumo ulivyo, kiasi kwamba watu wakaamua kuangalia njia nyingine ambazo wanafanya. Sasa hii ikanifikirisha kidogo, nikaona kwa nini tusifanye jambo. Kuna maonyesho ambayo yanakuwa ni maonyesho makubwa sana na yanajulikana Tanzania tangu sisi tuko wadogo yameanza mpaka sasa hivi tumekuwa tunayaona. Nazungumzia maonyesho ya Sabasaba ambayo huwa yanafanyika kila mwaka na maadhimisho yake huwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 ya kila mwaka kwa maana ya kilele. Nikaona hii ni fursa ambayo wafanyabiashara wengi sana huwa wanatoka sehemu tofauti na kuja kutangaza bidhaa zao. Lakini ukiangalia kwa waigizaji, watangazaji, waimbaji au celebrities wowote ni wachache sana ambao huwa wanajitoa na kuitumia ile kama platform ya kuweza kutangaza vitu vyao. Mara chache sana kuwaona, na ukiwaona basi wamechukuliwa na brand nyingine na kutangaza vitu vingine. Lakini kwa nini isiwe sisi tunabeba vitu vyetu na kuvitangaza katika ule ukubwa? Nikaamua kuja na hiki kitu ambacho kwanza nikawafuata TanTrade ambao ndio naweza nikasema uongozi wa Sabasaba, na washukuru sana. Nikawaelezea idea yangu, wakaona kama inatija na wakatupa sio eneo dogo, naweza nikasema ni uwanja mkubwa, na ndio maana tunasema Sabasaba kumekucha kwa mwaka huu, uwanja ambao tuna udesign katika namna kubwa mno, na naweza nikasema kutakuwa kama na kijiji cha celebrity kwa mwaka huu pale Sabasaba, ambapo wasanii tofauti, waigizaji, waimbaji watakuwa na bidhaa zao ambazo watakuwa wanazi showcase pale. Kwa hiyo kutakuwa na banda letu ambalo sio banda, naweza nikasema ni uwanja mkubwa ambao ndani yake ukija utakutana na Shilole, ukija utakutana na Aunty Ezekiel, ukija utakutana na Uwoya, ukija utakutana na Riyama, ukija utakutana na Mpoto, utakutana na Mlela, utakutana na Gabo, utakutana na Peti, utakutana na waigizaji, waimbaji unaowajua wote kama ambavyo baadhi wanaonekana. Kuna wasemaji wakina Haji Manara, kuna watu wengi, lakini sio kukutana tu, kwa sababu hiyo pia nimeitoa kama chance kwa watu ambao kila siku wanatushabikia, kila siku wanapenda kutuona, lakini hawana nafasi ya kutuona. Ni kwamba pale ndio maana nikasema Meet Your Star ni sehemu ambayo itakuwa imedesainiwa katika hali tofauti, katika ukubwa ambao ukiingia unaona kabisa imefanana na hadhi za watu ambao watakuwa humo ndani, na huendi tu kumwangalia star, ila unaenda kuangalia vitu anavyovifanya yeye, katika maana ya kwamba Shishi Food itahamia Sabasaba katika hilo eneo ambalo limefungwa. Kwa hiyo kutakuwa na Shishi Food hapo ndani. Ukiingia utakutana sijui Aunty Ezekiel anauza mapochi, anauza sijui nini. Ukiingia utakutana na Last Minute sijui ya Uwoya. Ukiingia mbele utakutana na vitu tofauti tofauti kutokana na biashara ambazo wanafanya. Lakini siku ya kilele ya tarehe 7 wasanii wote unaowajua wewe watakuwepo katika kuadhimisha, ambao hata kama hawana biashara lakini watakuwepo pale katika kuadhimisha, kuweza kukutana na celebrities wao, kupiga, watu wao wa kawaida, mafans wao, kupiga picha, kuongea, kufanya vitu vingine. Lakini wana sehemu ya watoto, kwa watu ambao wanakuja na watoto, kutakuwa kama na kadisco pembeni kwa watoto, kama disco toto fulani ambayo inakuwa inaendelea. Kwa hiyo itakuwa ni kama sehemu ya tofauti ambayo haijawahi kufanyika, lakini zaidi ni kwa ajili ya wasanii kuweza kujiongezea kipato, kwa ajili ya kuwaamsha kuweza kutangaza kazi zao, kwa ajili ya kukutana na wateja wao na kuweka biashara zote za wasanii under one roof. Kwa hiyo hiko ndio ambacho kimenileta siku hii ya leo, na nilitamani sana wananchi wa kawaida wajue kwamba Sabasaba ya mwaka huu sio Sabasaba ambayo tumeizoea, sio Sabasaba ambayo ilifanyika miaka yote iliyopita. Hii ni Sabasaba mpya ambayo watakutana na watu wao, watapata nafasi ya kununua bidhaa, watajua nani anafanya Nini katika maana ya upande wa biashara. Hivyo nawakaribisha na nachukua nafasi hii sio kuwakaribisha tu watu wa kawaida, lakini hata nyinyi kama waandishi wenzangu, watangazaji wenzangu, watu ambao tuko kwenye tasnia ile, itakuwa ni sehemu ambayo naweza nikasema imechangamka katika namna ambayo haijawahi kutokea, kwa maana ya biashara zote ambazo ziko mjini za wasanii tu zitahamia eneo moja, na ndio maana ya kusema Meet Your Stars. Hawa ni baadhi tu na wanaohitaji, na ndio maana nimetoa wito kwamba kama kuna mtu anahisi ana biashara na anahitaji kuwepo, ni fursa kwa kila msanii. Hii sio fursa kwa ajili ya baadhi tu ya wasanii, ni fursa kwa kila msanii, kwa sababu lengo ni kusaidia na kwenda mbele. Kwa hiyo yoyote ambaye angependezwa na akaiona hii kama fursa, kwa sababu kumbuka wasanii hawa mabanda haya hawatoi hata shilingi 10. Hilo ni kitu ambacho watu hawajui, hawalipii chochote kile. Na zaidi kuna baadhi ambao wanapewa zile cost za kubeba mizigo na kuleta pale. Lengo ni kusaidia, na hii ni initiative ambayo mimi personally nimeamua kuifanya ili tu kuweza kusaidiana na tukabebana na tukaenda mbele.